Serious wameshafika.
Dogo wewe, dogo sikiliza wewe dogo sikiliza, piga chini wewe.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi nilikuwa nimepanga leo nikaushe tu nikusikilizie ufanye mambo yako kiremedy remedy.
Mchomvu. Kuna watu serious ambao nadhani wameandika hivi vitu.
Nyumba milioni 300, unajua nyumba milioni 300?
Nisikilize. Nisikilize.
Okay.
Mbona umepanic?
Ah.
Nikwambia acha kupiga kubunkubaa utakufa njaa usikie.
We boom bap. Bado ipo tunaishi au vipi eh?
Nisikilize.
Darasa tatu prove hiyo siku si chache.
Kuna watu serious ambao wamefika site kwangu.
Lakini milioni 300 sio kweli kwanza.
Sio kweli kivipi? Wewe unaweza kujenga gorofa chini ya milioni 200, 300.
Gorofa.
Bro, vipi?
Yaani nyumba ya milioni 100 ina swimming pool, yani imekaa level 100.
Ehe. Kuna watu serious wamefika site kwangu.
Sasa 300 my brother.
Mchomvu.
Sema Mchomvu wewe.
Is it music wise?
Ngoja kwanza Mchomvu, ngoja kwanza.
Mimi nampinga huyu bana.
Mbona umepanic sana?
Hivi unajua kujenga swimming pool peke yake ni how much?
Unaambiwa milioni 80 unajenga bungalow na swimming unapata man.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Utafuta macontract.
Swimming peke yake. Swimming peke yake. Kwa mimi ambaye nimeweka swimming kwangu, najua si chini ya milioni 30.
Swim. Sasa ndio milioni 50 ujengi.
So hiyo ni swimming. Haya, milioni 50 unajenga kibanda gani?
Milioni 50 ujengi nyumba imenyoka.
Nyumba gani? Wapi?
Unajenga sala sala wherever as long as una plot yako man.
Kiwanja hicho umenunua shilingi ngapi?
Hasa lakini
300 piga chini wewe.
Inawezekana kiwanja anaponunulia ni wapi?
na thamani ya nyumba ambayo unaitaka wewe.
Tabata. Tabata.
Hasa
Tabata unanunulia Tabata gani?
Kuna architect consultant, hebu wachekini huko.
Eti bana huyu.
tunaye Stereo hapa.
Wewe piga chini.
Stereo faster. Msikilize Stereo, msikilize.
Na mtu wa kipato cha chini akipata mafundi wazuri, mafundi wa kweli, na yeye kama kweli hao mafundi wanajua kweli hesabu na wanaijua fani, basi milioni 18, milioni 18 mpaka 20 nyumba imekamilika.
Chomvu umepanic.
Lakini kwa faida tu, kama ni mtu wa kipato cha katikati akiwa na milioni 25, kama na kiwanja tayari, yani nyumba nzuri tu kabisa inakamilika safi, yani mpaka marangi makila kitu. Kwa mfano, kwa mtu wa kipato cha kati na labda anataka nyumba labda kwa mfano labda ya vyumba labda vya kulala labda vitatu, hiyo inakwenda. Lakini kama vyumba vya kulala sasa, maana sangia inategemea na mahitaji ya client. Anaweza kawa na vyumba vya kulala viwili, lakini labda anahitaji ya home library, unajua labda ana chumba fulani maalum labda cha kupumzikia tu, labda na wageni, unajua inategemea na client anatakaje. Lakini kwa nyumba fulani ya kawaida ya standard ya kati, mtu akiwa na milioni 25 inakamilika. Ila kwa mtu wa hali ya chini kabisa na kiwanja anacho, anataka kujenga nyumba yake ya kawaida sana isiyokuwa na mambwembwe mengi. Nikisema isiyokuwa na mambwembwe mengi, namaanisha hapo huyo mtu labda ana vyumba vyake kama viwili vya kulala, ana jiko, ana korido, ana sebule, ana sehemu ya kulia chakula, goma limeisha. Na milioni hata 18, 19 hapo nyumba inaisha.
Jamani tuondokeni bana.
Hiyo ni nyumba ya kawaida.
Wewe hutaki tena
Sitaki tena.
Standard, nyumba standard kabisa milioni 20 25.
eh bana yenyewe basi wewe tutakupigia.
Sitaki tena bana.
Hebu tunaweza tukaendelea kuongelea.
Sitaki tena. Sitaki tena.
Tunaweza tukaendelea kuongea kidogo.
Ongea na Gardner basi kwanza.
Eti gada nyumba ya milioni 300 kiwanda hicho unatengeneza.
Kidogo kidogo kidogo. Inafuatana umejenga wapi?
Una vyumba vingapi?
Inafuatana umejenga wapi?
Ina vyumba vingapi? Tabata umesema.
Ndio maana nimekwambia hivi.
Nyumba ya 300 ina vyumba vingapi?
Nimekwambia kitu kimoja Mchomvu. Mchomvu, sikiliza kitu kimoja. Inafuatana hiyo nyumba umeijenga wapi na unataka kuijenga kwenye mazingira gani?
Nay.
Bora aseme nashusha apartment 7, apartment
Au unataka iwe na ubora gani?
Nay, Nay, Nay.
8, milioni 300 sawa.
Nipe hiyo picha exclusive mimi ni post ya IG yangu.
Lakini nyumba tu milioni 300 wewe
Watu waingie.
Nizungumza kitu kimoja.
piga chini wewe, piga chini.
Watu waingie waone.
Sijawahi kuposti nyumba ikiwa haijaisha, huwa naposti nikiwa nimehamia. Ijapokuwa nishai kuposti nikatoa, nitawaonyesheni picha.
Gada mimi nampiga huyu mtu sasa hivi bana gada.
Sema naye tunamaliza naye tomorrow.
Inaweza ikafika huko.
Piga chini.
Inaweza ikafika huko.
300 hamna.
Kweli.